Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo mastaa wanakumbana nayo sasa hivi katika ulimwengu wa social media ni kuibuka kwa akaunti feki ambazo zinajifanya kwamba ni wao, na sometimes hizi akaunti mpaka zinawatapeli watu. Hivi karibuni Beka Flavour alijikuta matatani na akashikiliwa kabisa na polisi na akalala lock up baada ya peji moja ya Facebook ambayo ni ya kitapeli yenye jina lake kutapeli mtu fedha nyingi sana. Kwa hiyo wako katika riski hiyo ya kutokea watu ambao wanajifanya wao na kuweza kutapeli, na ndio maana vile vitiki vya blue ambavyo unaviona kwenye account ndio vinakuwa vina maana hapo kwamba mtu unakuwa una verified account kwamba hii ni account halisi ya mtu fulani. Zingine ambazo hazina hicho kitiki sio account halisi. Sasa katika pitapita yangu nimekutana na habari katika moja ya websites zinazofanya vizuri sana Uganda, website maarufu za Uganda ambayo inajulikana kwa jina la ugandaonline.net. Wameandika story ambayo inasema Hamisa Mobetto uses Zari's child to disguise as hers, kwamba Hamisa Mobetto ametumia picha ya mtoto wa Zari kuonyesha kama ni picha ya kwake, yani kuonyesha kama ni picha ambayo inamhusu yeye. Na picha hiyo ni ile picha ya zamani sana ya Diamond Platnumz ambapo alipopata mtoto wake wa kwanza Tiffah, amekaa kitandani na anakashika katoto kale kalivyo kwa dogo na nini. So kuna peji feki ya Hamisa Mobetto ambayo ipo Facebook inayojulikana kwa jina la Hamisa Mobetto Official. Sasa hiyo peji imechukua hiyo picha na ikaiweka kama wanaita profile picture, yani picha ambayo ndio kwa ajili ya profile, ikawa imeiweka yenyewe hiyo. Sasa unajua katika Facebook unapobadilisha profile picture, wale wote ambao wamekufollow ama marafiki zako wanaona ulichokibadilisha. Sasa hiyo picha imepata comments nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana pia hii website ya Uganda Online ikawa imetumia hicho kigezo kwamba hii ni akaunti ya Hamisa Mobetto. Ametumia picha ya zamani ya Diamond kujifanya kwamba ni ya kwake, kwamba Diamond yupo na mtoto wake yani Dylan ama Abdul. Unaona, ndicho ambacho watu wameelewa hivyo, na comments ni nyingi sana. Bahati mbaya ni kwamba watu wanaamini kwamba hii kweli ni peji ya Hamisa. Comments nyingi nyingi sana, na nyingi ni za Kiingereza. Kwa hiyo Waganda wamejaa hapa, wanaanza kutupa hizi picha, wanamtukana Hamisa huyu ambaye ni feki, lakini of course watu wanajua ni Hamisa ule ambaye original, ambaye alishawahi kusema kwamba hana account yoyote ya Facebook. Conversation ni kubwa sana yani watu wanajadiliana hapa wakifikiria kwamba kweli huyu ni Hamisa ambaye ameweka hii picha. Na bahati mbaya ni kwamba tafsiri ya watu wengi, hasa hii website ambayo imeandika vibaya kwamba Hamisa anajitahidi sana kwa njia yoyote, hata kutumia uongo kuonesha kwamba Diamond anampenda mwanae. Ndicho ambacho watu wameamini katika hili. Na unajua mbaya zaidi ni kwamba hii fake account imeweka hii picha siku hiyo hiyo ambayo Diamond anaonekana akicheza na watoto wake kule South Africa kwa Zari, Nillan pamoja na Tiffah. Yani kwa hiyo inaonyesha kama vile Hamisa anataka kuwaonyesha pia watu wengine kwamba na yeye kwamba anapata special treatment hiyo hiyo kama ambavyo Zari anapewa kwa wanaye, kwamba Diamond alikwenda kwa Hamisa na kucheza na mtoto wake Abdul kama vile ambavyo amefanya kwa Tiffah na Nillan, kama hizi picha ambazo sasa hivi zinaonekana za Diamond na wanaye. Na hata ukiangalia majadiliano haya ambayo kwa kweli ni ya Kiingereza, huyu mtu sijui ambaye anatumia hii fake account sijui ni anawezekana hata sio raia wa Tanzania, kwa sababu mara nyingi anaiendesha kizunguzungu zaidi, yani kwa maana kutumia Kiingereza. Lakini wamejaa hapa watu wengi kama Waganda wamejaa kibao hapa wakiamini kwamba wakimtukana sometimes Hamisa yuko desperate, sijui ni nini, side chick na mambo mengi mengi kama hayo. Hamisa anajikuta anatukanwa. Website kubwa kama ya hii Uganda Online imeandika story ambayo inahusiana na fake account ya Facebook ya Hamisa, na watu wanajua kwamba ni Hamisa Mobetto ndio ambaye anahusika nayo na kwamba yuko desperate ili aoneshe watu kwamba Diamond anampenda mtoto wake, hadi kutumia picha ya zamani ya Diamond akiwa na Tiffah na kuiweka katika peji hii kuonesha kwamba huyo Diamond amemshikilia mtoto wake Abdul Nasib. Kwa hiyo kama na wewe katika pitapita zako utakutana na hii habari, tambua kwamba hii page ya Facebook ni feki, sio ya Hamisa Mobetto. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.